Mpenzi mtazamaji, tuangazie basi ratiba ya michuano ya leo ambapo Burnley watakuwa nyumbani dhidi ya Liverpool. Kumbuka kwamba Burnley wako katika nafasi ya 7 dhidi ya Liverpool ambao wapo katika nafasi ya 4. Leicester City mabingwa wa awali hawa wako katika nafasi ya 8 kwenye msururu wa jedwali la ligi ya Uingereza na watazichapa na Huddersfield ambao wapo katika nafasi ya 11. Stoke City watakuwa kwa Kiamboni dhidi ya Newcastle. Kumbuka kwamba wawili hawa, mmoja yuko katika nafasi ya 15, mwingine katika nafasi ya 16. Stoke City nafasi ya 15, Newcastle nafasi ya 16. Kisha Everton na Man United watafunga udhia mida ya saa 2:30 ambapo Everton wako katika nafasi ya 9 kwenye msururu wa jedwali la ligi ya Uingereza na Man United wako katika nafasi ya 3 kwenye ligi hiyo ya Uingereza. Na leo usiku mida ya saa 2:30 watakuwa ugenini dhidi ya Everton. Steven Mkangai, nisaidie kuchambua mawili matatu kuhusiana na timu hizi za leo, michuano minne, Burnley dhidi ya Liverpool, 7th versus 4th.
Burnley, ukiangalia Burnley wanatafuta nafasi ya kushiriki michuano ya Europa League na wanacheza vizuri sana, nafasi ya 7 nyuma ya Arsenal, ishara kwamba wana vizia vizia sana kuwa miongoni mwa tano bora.
Naam.
Lakini ukiangalia Liverpool ni timu ambayo wameonyesha wana umahiri wa kusakata soka, wana washambulizi ambao ni stadi sana, lakini ni mechi ambayo nasema kwamba wana nafasi kubwa sana kupata ushindi.
Kina Mo Salah.
Lakini ukiangalia Burnley dhidi ya Manchester United ilisha magoli 2-2.
Naam.
Dhidi ya Arsenal Wenger alifunga bao dakika za mwisho kwa njia ya penalty. Kuna wakati alitumia mkono kufunga. Ni timu ambayo inaziangaisha timu kubwa sana nyumbani.
Na watakuwa nyumbani.
Hii ni mechi usiangae hapa, usiangae Menda akiangusha kabati. Lakini to be very safe kwa mwekezaji, hii mechi patakuwa na over 2.5. Yaani kutakuwa na magoli mengi, watafungana. Over 2.5 kwa mwekezaji, weka hapa, that's a very sure. Na hii Januari yako wala utakuwa kilio kicheka.
Naam, Leicester City katika nafasi ya 8 dhidi ya Huddersfield Town.
Leicester hajawa na matokeo mazuri. Ukiangalia walivyocheza dhidi ya United ni kwamba walikuwa watu 10 wakatoka nyuma wakapata sare magoli 2-2 dhidi ya Liverpool. Walipiga mpira mzuri sana lakini wakafungwa dakika za mwisho na Salah, kisha ikaisha 2-1, walitangulia kufunga. Na ukiangalia wanavyocheza ni timu ambayo inajiamini na kocha mzuri, ni mgeni, vijana ambao wana nguvu bado. Januari ndio inakubali kila wakati. Kwa hivyo hii ni mechi moja kwa moja, mpe Leicester City.
Leicester City mabao mangapi hivi pengine?
Atashinda. Naam. Vote vile ushindi wote vile atapata ushindi. Naam.
Stoke City dhidi ya Newcastle. Stoke City katika nafasi ya 15, Newcastle nafasi ya 16.
Tofauti ni alama moja.
Alama moja.
Na ukiangalia mabao ya Stoke City ambayo ilikuwa inafungwa, Stoke ambayo ilikuwa inahangaisha Chelsea, Arsenal, United, City, wakati huu wamekuwa ni abiria. Juzi wamebebesha gunia la magoli 5 na Chelsea. Yaani wametoboka, wanavuja kweli kweli. Na Newcastle pia wajua kocha pia amepewa mechi kadhaa. Asipofanya Benitez, asipofanya kazi nzuri anatimuliwa.
Rafa Benitez, naam.
Kwa hivyo popote vile itakuwa ni mechi ambayo panavuta ni kuvute. Timu zote zimefunga mabao mengi. Kwa hiyo pana GG, watafungana. Pana goal goal, lakini kama hautaki kuweka GG, weka X2.
Atafungana.
Watapata ushindi Newcastle ama sare. Naam.
X2.
Nishukuru kesho majalo, kama nitakuwa haya hapa kesho, utakuwa kitabasamu.
Na wewe jamaa afanya ukimsaidia pia kusaidia ama?
Hapa vote vile wanasema tendo manenda zako. Mimi sihitaji vote vile, Mungu atanirudishia tu.
Naam, ni michuano hiyo ya saa 12.
6. Saa 12 muda mfupi kuanzia sasa hivi ya mapema tayari kama mtu anauliza kama dakika 20 kwa mwekezaji, muda unao kutosha.
Imesalia kama dakika 20 hivi.
Naam.
Naam, mchuano wa saa 2:30. Wayne Rooney dhidi ya Manchester United. Everton dhidi ya Manchester United. Everton katika nafasi ya 9, Man United nafasi ya 3.
Nilipoona Manchester mechi mbili ambazo zimepita imenisikitisha sana. Mechi tatu hasa, mechi yao dhidi ya Leicester, Burnley na Southampton imenisikitisha sana kwa upande wa wekezaji hasa.
Hivi wewe ni shabiki wa Man United?
Utakuta kwamba labda hata kama wewe si shabiki umeipa, na unakuta kwamba hata kando na kuipa, mimi ni ombi langu kwamba kuona hizo timu za juu Manchester, Arsenal, Chelsea wanasukuma City.
Naam. Zimesukuma City. Pinzani angalau, au sio?
Sara isaidie vote vile. Mechi yao dhidi ya Southampton ni kama walikuwa tu uwanjani kuheshimu kalenda ya FA. Yaani kwamba msipocheza mtachukua hatua. Kwa hivyo tucheze tu. Hawakuwa na mchezo wote ule. Ukimwangalia Jose Mourinho ni kwamba anamkosa, atakuwa anamkosa mshambulizi Romelu Lukaku.
Romelu Lukaku bila shaka, naam.
Simba Zlatan yuko nje mwezi mmoja kutoka na jeraha, hatacheza mechi ya leo. Ukimwangalia Rashford amechoka.
Ashley Young amepigwa marufuku.
Ashilianga ndio huyo. Alafu Jesse Lingard naye kuna scandal, kuna sakata imetokea jana usiku, kuna mama mwingine mmiliki wa salon. Ni mama tu mzee mwenye umri karibu ya miaka 65 amejitokeza na kusema kwamba amekosea heshima.
Yaani kuna vile amekuwa akimchezea kimapenzi na kumbe au kwa nia kumpeleka mahali. Kwa hivyo ni kama kisaikolojia imemtatiza Lingard. Kwa hivyo ni mechi ambayo ukiangalia wanavyocheza mchezo, ukiangalia Daily Mail utakuta hizo taarifa tangu jana. Kisaikolojia ni kama zimemtatiza, na pia yule mpenzi wake ambaye pia ni mwanamitindo amesema kwamba huenda atajiondoa. Kwa hivyo kisaikolojia yuko sawa. Rashford nani Martial achezeshi mara kwa mara, kwa hivyo labda leo ana nafasi ya kuonesha ubabe, lakini kwa vote vile nitakwambia kwamba ni mechi ambayo ukiangalia huyo kocha wa nini Big Boss Big Sammy anapenda kuzuia sana, Allardyce anapenda kuzuia sana, Jose Mourinho pia anapenda kuzuia sana.
Umahiri wake, naam. Sam Allardyce, naam. Naam.
Ashley Young amepigwa marufuku mechi tatu, visa vya utovu wa nidhamu.
Naam.
Kwa hivyo ni mechi ambayo itakuwa na mabao machache hapo, weka 1x wapate ushindi Everton ama sare, kwa sababu wanakwenda kuzuia tu, watazuia tu.
Mbona Man U asizuie?
Mourinho yuko chini ya shinikizo, sare tatu kuzuia hatakubali, atashambulia. Na kule kushambulia utakuta kwamba mtu kama Pogba yuko katika hali nzuri sana. Labda angekuwa na mtu kama Fellaini ungekuwa na matumaini makubwa. Kwa hivyo ni mechi ambayo goal goal haitakubali, labda kimungu mungu, lakini 1x alafu weka under 2.5 hakutakuwa na magoli mengi.
Under 2.5.
Naam.
Naam. Tuangazie msimamo huu wa jedwali la ligi hii ya Uingereza kabla ya kupitia arafa zenu ni nyingi, lakini nitajaribu kuzipitia. Msimamo wa jedwali Audi. Wajua mwelekezo wangu, ukilala tarehe 1 utalala mwaka mzima.
Au kesho nyumbani? Audi alala wapi?
Kazini.
Oh, hapa hapa.
Wajua ni 24-hour news channel man. Naam, Manchester City wameponyoka tajiri, manake baada ya michuano 21 wana jumla alama 59. Chelsea walipiku Man United ambao kwa kipindi kirefu walikuwa katika nafasi ya pili. Wako sasa kwa bako, wamechana na alama moja tu. Liverpool kwa nafasi ya 4, baada ya michuano 21 wana jumla alama 42. Arsenal wameingia katika timu tano bora, manake wana jumla ya alama 38. Naam, Tottenham Hotspur michuano ni 20, wana jumla alama 37. Burnley they're dining with the big boys of the English Premier League, manake wapo katika mabano ya timu 10 bora. Baada ya michuano 21 wana jumla ya alama 34. Kisha tuende kwa Leicester, Everton, Watford wanafunga udhia wa timu 10 bora. Tuende basi katika ukurasa wa kwanza. Unaonaje pengine Manchester City washatua taji ni kana kwamba
Ligi ishaenda, tuseme kwamba tukubali ligi imeenda. Vita ambavyo vimebaki sasa ni vya nne bora. Chelsea, Arsenal, United, Liverpool, Spurs wanapigana vita vya nne bora kumaliza miongoni mwa timu nne bora za msimu, lakini ligi ishakwenda kivipi? Ukiangalia kisaikolojia nini kisabati, hesabu yake Guardiola imeingia.
naam.
Upo wakati unakuta kwamba ligi ina ushindani mkubwa, alafu wanaamua kutokana na mabao. Tayari na mabao mengi. Kila timu anaipiga sema kurarua. Anawararua watu.
49 goal difference.
Yani ukipata mtu ukimrarua, unaweka kule kurarua mtu kumrarua kwa uzito. Magoli 49 unakuta kwamba tayari anamfuata 25 ile tofauti, ni kama tayari ishaisha tayari. Kwa hivyo wote vile yule ni kama hii safari ilisha kitambo. Yeye anasubiri tu kuangalia mechi ambazo labda atapoteza, zile atafanya vizuri, na kile ambacho hizi timu zitaomba sana, Chelsea, Arsenal, United, Liverpool, Man City isiondolewe mapema kwenye Champions League. Kwa sababu ukiondolewa focus kwenye ligi.
Watakuwa na nafasi.
Kwa hivyo vote vile ligi ishaenda.
Ngai, tusiangazie Man City, Chelsea, Man United, Liverpool, Arsenal. Je, huenda pengine ligi hii ikakamilika hivi ama bado kuna mengi ambayo huenda yakafanyika hapo? Na pia kuna Burnley hapo na Tottenham Hotspur.
Patakuwa na matokeo mengi ya ajabu ya kustajabisha, lakini timu ambayo ilikuwa na ushindani, ilikuwa na nafasi ya kuipa ushindani Man City, zilikuwa ni timu mbili, zilikuwa ni Chelsea na Manchester United ambazo zina uzoefu, makocha ambao wana uzoefu. Lakini kile ambacho kilimaliza Conte ni kwamba huenda asiende sana, alianza vita na wachezaji wake. Alianza vita na Matic akamfukuza, akaenda United. Ameanza vita na David Luiz, anakaa kwenye kiti. Akaanza vita na Costa, akauzwa. Kwa hivyo vile vita vimeharibu timu na huenda isiende mbali sana. United, Jose Mourinho vita na waamuzi. Unaona kama amechao dhidi ya Southampton. Alima penalti mbili kutokana na ule wadui. Kocha na mwamuzi anajua kwamba Jose Mourinho ana matamshi machafu. Kwa hivyo kila anafanya ni kwamba ni kumnyima moja kwa moja penalti ya wazi. Kwa hivyo ile chuki ya Mourinho na waamuzi na pia kuwasema makocha wengine, unakuta kwamba kabla ya mechi yao dhidi ya Southampton alikuwa na vita na Klopp.
Badala ya kuangazia timu yake, anamwambia Klopp azungumze ni kwa nini ametumia pesa nyingi kumsajili Van Dijk. Kwa sababu inasemekana Klopp alimsema wakati alimsajili sana, alimsajili Pogba. Kwa hivyo Mourinho vita vyake na makocha, waamuzi, wachezaji vitaiua timu. Kwa hivyo tusitarajie makubwa sana. Ligi huenda ikawa pale Chelsea kutoa pale nafasi ya pili vitakuwa vigumu. Kesho kutwa Jumatano tarehe 3 wana mechi dhidi ya Arsenal uwanja wa Emirates. Kama watapata ushindi Emirates, nitasema kwamba nambari ya pili ni yao. Lakini Wenger kiwawai huu mwezi Januari, tajua kwamba Manchester United nafasi ya pili ni yao. Naam.
Naam, nipitie basi baadhi ya rafu maanake hawa majamaa mashabiki wetu ndio wametuweka hapa, sio?
Hao ndio wajiri wetu.
Adura Van Sam, shabiki mkubwa huyu wa Zilizala Viwanjani, anasema happy new year kwa watangazaji na mashabiki wa Zilizala Viwanjani, tuendelee kukuza mpira wetu nchini. Ni Silas at Silas Mtita anasema Wizara ya Michezo, wahusika wote wanaoshikilia spoti nchini wawajibike, hatutaki kuyaona matukio ya mwaka jana yakijirudia. Happy new year. Adura amenitumia ujumbe, ameniambia Viga tupo pamoja, msalimie Steve. Kwa hivyo anasoma ujumbe wake na pia ananitumia
Nashukuru sana kwa kwenye
George Orlando anasema mimi nataka Ingwe kushinda ligi ya Kenya, Spurs kumaliza top 2, nayo Real Madrid kushinda Champions League tena. Joseph Ndambuki anasema hujambo Jumaa, uliza Baba Nora dozidozi alipeleka wapi? Nawatakia heri njema mwaka huu mpya 2018. Dozidozi ulipeleka wapi?
Majaliwa atakuwa nazo Ijumaa. Majaliwa.
Majaliwa, naam. Nisipitie maanake hizi nzenu. Charles Ngosi anasema Manchester United na Arsenal naona msimu huu imewakataa kabisa, manake sio kwa matokeo mabovu kama haya. Charles Ngosi ameweka bendera hapo ya jirani Bongo Tanzania, nafikiri ni TZ.
Oh, Dar es Salaam kwa Magufuli.
Nafikiri anatazama kutoka huko kwa nchi ya Magufuli. Tiberius Simiyu anasema anawatakia heri njema kwa kikosi kizima cha Zilizala Viwanjani. Hakika mmetuelimisha vilivyo kwa habari za spoti. Kongole na watizama nikiwa 001 Mambasani.
Mombasani.
Javin Omukangala anasema wale ambao watekeza kwa Everton versus Manchester United waweke sare hata kama ni ya mabao matatu kwa matatu. Diki Odhiambo anasema toka Rarieda na wapata poa sana, asanteni sana kwa kazi nzuri, endeleeni tu vivyo hivyo, gotea Baba Nora. Watu wanakutoa kwa market eh? Baba Nora, mwana wa Nora, nene nene.
Na hata mpiga picha naambiwa amenitoa. Ni kama maangazi hapa sana kwenye mkono wangu wa kushoto.
Kristo kama uko na pete yangu nilisahau bafuni. Christopher Kandia asema anatakia mwaka mpya heri na fanaka, kazi kuntu kabisa. Hassan Juma na Mkangai Kandie, nafurahia sana kipindi nikiwa Eldoret. Omoke Okemwa anasema michezo ilichangia sana kuhimiza utangamano nchini mwaka uliopita. Tunawashukuru sana at KTN News kupitia Zilizala Viwanjani kwa kutuletea hizi habari nyumbani. Mmetufaidi sana pakubwa. Natakia mema huu mwaka, asanteni sana. Nilikuwa nasoma hizi jumbe kisha Adura Van Sami ananiambia Tusker FC msimu huu sioni kama tutakuwa top 8, kazi ipo. Kisha anasema lazima wajifunge kibwebwe.
Hiyo timu wajua kuwatema wachezaji 10 wote wa timu ya Tusker na ukiangalia Tusker wajua Vanadura ni mtu ameanza kushabikia Tusker labda mwaka
Unajua ni shabiki mkubwa huyu wa Tusker huyu Adura Van Sami. Na pia ukimwangalia pia mwenyewe ni afya nkubali.
afya imekubali. Ingawa ananikumbusha marehemu Daresh alikuwa ananiambia kwamba ni maradhi. Kwa hivyo huwezi jua kwamba mtu labda ukimwona amejaa hivyo usifikiri labda kwamba ni kula vizuri, labda ni matatizo na maradhi. Lakini ukiangalia ile Tusker Tusker ile ilikuwa na kina Moses Kigenyi, ilikuwa na wakina Andrew Motego, wakati ule ilikuwa timu nzuri, lakini wakati ya Tusker leo hii ni ya kusosoa, ni timu ya kubahatisha.
Anakutania lakini.
Hii hata ukimuuliza mwalimu Tomkins Baraza atakwambia kwamba timu anashabikia lakini haendi mahali. Kuwatema wachezaji 11 sidhani kama watakuwa na wakati mzuri msimu ujao.
Steven Mkangai, Mashabiki wa Zilizala Viwanjani, mashabiki wa Radio Maisha, mashabiki wa Dozi Dozi wanakutazama. Adura anasema Steve usinitusi. Anakungoja kwenye lango kuu.
Hapo hapo
Mashabiki wa michezo haswa hapa familia ya Standard Group, unaeleza nini wewe? Unaahidi nini mwaka huu, mwaka 2018? Mwaka 2017 kulikuwa na mambo mengi bwana. Mwaka huu, mwaka 2018 unaeleza nini? Unaahidi nini?
Tumekuwa nao ukiangalia saa, tumekuwa nao katika vipindi vingi sana kwenye Radio Maisha, tumekuwa nao kwenye kipindi cha Danadana, habari za michezo, makala ya Dozi Dozi, na mwaka huu pia tutaendelea pale tulipoachia. Unakuta kwamba Dozi Dozi itakuwa ni moto sana, moto ezala kaka. Kutakuwa na Danadana, kutakuwa na vitengo mbalimbali kuhusia watu wa mashinani ambao tutakuwa tunasemana moja kwa moja. Hapa kwenye Zilizala tumekuwa na makala ya Dozi Dozi ambayo ni kila Jumatatu na Ijumaa. Leo hii tumewapa likizo, lakini majaalo kuanzia Ijumaa yanarejea rasmi, itakuwa na hapa vimbwanga vya moja kwa moja. Na uangalie pamekuwa na zawadi tukifunga mwaka, pamekuwa na zawadi angalau vifurushi kutoka Betin Kenya, ni kwamba mashabiki walikuwa wanapokezwa. Kwa hivyo katu maswali yatakuwa mengi sana. Kuna mashati tao kwa maana t-shirt tutakuwa tunawapokeza, tutakuwa tunatengamana nao kupitia rafa zao, na wajua kwamba kwa kawaida sani ni kwamba katika Radio Maisha hapa KTN hapa Standard, kauli yetu ni moja, ni kwa falsafa yetu ni kwamba shabiki ndiye mwajiri wetu.
Bila shaka.
Kwa hivyo tutakuwa tunasema nao moja kwa moja wanavyotaka, tutakuwa tunashauriana kuona kwamba tunafaidi. Naam.
Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa muda wako. Kumbuka kwamba tumefungua mwaka vyema, tuombeane uhai, uzima, afya njema na pia tutabasamu zaidi, au sio? Manake hii ni spoti bwana, au sio? Mpenzi mtazamaji, tupatane papa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani hapo kesho. Nimekuwa wako Hassan Juma. Kesho.